Hit Stars News.
Hit Stars News ni kipindi cha habari zinazo trend kwa mastaa wote.
Hit Stars News ni kipindi cha habari zinazo trend kwa mastaa wote. DFTV.
Hello everybody, this is Dean Delisha from DFTV mkiganiro Hit Stars News. Leo tuna mgeni wetu ambaye ametoka DRC. Bila kuchelewa, acha kwanza ni mshukuru sana makeup artist wetu wa DFTV, na bila kuchelewa pia acha tumkaribishe mgeni wetu wa leo aweze kuja kutuongelea mambo mengi kuhusu yeye au kuhusu mziki wake ukoje, na mko pamoja na Dinye Delisha katika kipindi Hit Stars News. Acha nimpe nafasi aweze akakaribia hapo. Karibu sana mgeni wetu.
DFTV.
Tunda Juhudi.
Na mgeni wetu wa leo ameshafika mjengoni wa DFTV. Acha nimpe nafasi aweze akajitambulisha. Salamu.
Asalamu, nashukuru Mungu.
Unaweza ukajitambulisha kwa watazamaji wetu wa DFTV ambao wanatufuatilia kwa sasa?
Ya, naitwa kwa wale ambao wanifahamu, naitwa kwa jina la Ivan Wizzo ama Shujaa. Ya,
Ivan Wizzo ama Shujaa. Kwa nini Shujaa?
sababu mimi ni shujaa.
Are you sure?
Ya, mimi ni shujaa.
Yaani mtu shujaa anaonekana vipi? Yaani unaweza ukatuambia ni kitu gani ambacho kinaweza kikakuonyesha huyu mtu ni shujaa?
Ya, kwa ufupi shujaa ni yule mtu ambaye akienda fasi ya mapambano anajitahidi arudi na ushindi tu. Ndio maana najiita shujaa.
Okay, Wizzy, Ivan Wizzy, no, yeye ni nani? Anafanya nini?
Ya, Ivan Wizzo ni musicien, ni artiste, ni mwanamuziki, anaimba muziki na anajituma kwenye muziki. Ya.
Ivan Wizzo, umesema kwamba unatoka Congo, you are from DRC, na vipi mziki wako unaofanyia Burundi au unaofanyia DRC peke yake?
Ya, mimi muziki wangu naufanyia Burundi pia na nafanya na DRC. Ya, sababu mimi popote popote ndaweza kufika, ndaweza kufanya muziki. Haichagua mimi ni mtu wa DRC napaswa kufanyia DRC ama Burundi napaswa tufanyia tu Burundi. Ni dunia nzima.
Na ni kitu gani ambacho unaweza ukasema inakipenda sana Burundi zaidi kuliko kule kwetu Congo?
Ya, Burundi kuna vitu ambavyo nitaweza kusema kama navipenda, kama mazingira iko safi. Ya, ni vitu vingi tu, ni vitu vingi. Mimi kama mimi ni kama mazingira. Ya, na nashukuru pia Warundi wengine ngisi wanazogea karibu yangu sana, nashukuru sana.
Kuachana na maisha ya kimziki, ni kitu gani ambacho kingine ambacho unachokifanya, unajishughulisha na nini katika maisha yako?
Ya, katika maisha nafanya mziki na mimi ni mwanafunzi. Ya, nasoma pia nafanya mziki.
Unasoma wapi?
Mimi nasoma ku Université de Lac Tanganyika hapo Kigobe, ndio nasomea hapo, nafanya faculté ya communication. Yeah.
Yaani unawezaje kukamata vitu viwili kwa muda mmoja, yani mziki na shule pia, haikutatizi?
Si itanitatizaje? Wakati mziki na shule haviendani, lakini mazingira ambayo naishi napaswa kuvifanya, sababu kuko kitu ambacho wanaita kipaji. Ukikuwa unafanya kitu fulani kama vile masomo, haiwezi kusema kama jinsi unafanya masomo ndo hautafanya kipaji ambayo unayo. Yeah.
Ivan Wizzo, ni lini ambayo ulitambua kwamba wewe una kipaji kabisa cha kuimba?
Ya, mimi nilitambua kama nina kipaji zamani sana wakati ningali mtoto mdogo, sababu mamangu naye ni mwimbaji kama mimi, anaimba katika kwaya, na mamangu ndo mwenye aliweza ni inspire zaidi kwenye mziki hadi leo. Ya.
Kuachana na mama yako, ni mtu gani ambaye anakuinspire tena, yani zaidi?
Ambapo siku zinakwenda na ndo mambo ya kuwa tofauti. Ya, sababu si mwenye anani inspire leo ndo ataweza ni inspire kesho, ama si mwenye aliweza ni inspire jana ndo anani inspire leo. Lakini mamangu azidi kuni inspire zaidi kuacha watu wengine wa dunia.
Na ulisema ambaye anakuinspire leo sio wa kesho. Then I mean, yani kuachana na mama yako ni mtu gani kwa sasa? Yani naongelea present, nani mwingine anakuinspire?
Ya, kwa sasa ni wengi sana, ni wengi ambao wanajituma. Kama hapa Afrika nina wengi sana, nina wengi, nina zaidi ya watano hapa Afrika. Nikiingia hapa Burundi nina wasanii wawili hivo wanani inspire kwenye industry ya Burundi. Nina wasanii wawili wenyewe walianza ni inspire tangu zamani hadi leo. Wakina Fizo, wakina Lolilo ni tangu zamani hadi leo. Yeah.
Kutokana na kitu ambacho ulichokiona kwa Lolilo kuwa amesema hawezi akasaidia watu wa Katumba, na naweza nikasema sio mbali sana na DRC. Wewe kama mtu ambaye anakuinspire yani umejisikiaje?
Ya, najisikia fresh, najisikia fresh. Moyo ndo unapana, moyo ndo unatoa msaada. Haiangalie kama huyu ni mtu fulani ama ni mtu fulani. Kupana ni kutokana na moyo na mazingira ambayo mtu anaishi.
Okay, Wizzo, yani msanii gani ambaye unasema mimi nahitaji sana, yani nasikia naweza nikafanya naye collabo
Ya, kwenye Afrika, kwenye dunia
popote?
popote. Ya, kwenye dunia kwa sasa, kwenye dunia ni Justin Bieber kwenye dunia.
Justin Bieber?
Ya, kwenye dunia.
What about Africa?
Kwenye Afrika nina wengi kama nina wengi zaidi kama wakina wenyewe wanafanya vizuri kwa sasa, wakina Burna Boy, wakina Wizkid, wakina Davido, wakina Diamond Platnumz, wakina Harmonize, wenyewe wanafanya vizuri kwa sasa wote. Na hapa Burundi wakina Fizo, wakina Lolilo wote kabisa.
Yani mi nashangaa kwa sababu mwonekano wako yani ni kama Harmonize. Then nimeshangaa kwa nini haukuniambia kama Harmonize anakuinspire. Yani nimeshangaa sana.
Nana ni inspire, sinasema unaniuliza watu ambao napenda kufanya nao kazi, naye namtaja hapo.
Na sijasikia, yani kwenu Kongo sijamsikia hata mtu mmoja. Kuna nini huko?
Kwetu Kongo, ya, ndio wanasemaga ukipenda uingie fasi kwingine unapaswa kuanzia nyumbani, lakini najua nyumbani ni nyumbani tu, unapaswa kufanya na wa nyumbani, ila na sitafute zaidi kwetu Kongo wanijue zaidi, lakini napenda kwetu Kongo wajue kama kuna msanii wa Kongo ambaye anatembeza muziki sehemu tofauti tofauti za dunia.
Una lengo gani kwa kimziki? Yani kimziki wewe una lengo gani? Unatarajia kufika wapi na kipi ambacho unasema mimi natarajia kufanya?
Ya, katika muziki ni vingi sana, ni vingi. Na nianze vieleza leo mpaka kesho siwezi maliza.
In short,
Ya, kama mimi napenda dunia, mimi kama mimi napenda dunia yote nijue kama Ivan Wizzo ni mwimbaji wa muziki, tena ni mtoto ambaye alizaliwa Kongo. Kutoa hiyo napenda ni mimi kama mimi napenda nami ni perform katika maarena kubwa sana za dunia. Ya, hiyo ndo lengo yangu katika muziki.
Wizzo, ushakuwa na album ngapi au na nyimbo ngapi kwa sasa?
Mimi kwa sasa niko naandaa album yangu ndo Afro Bag Beat. Ya Afro Bag Beat ni mziki wa kwetu ambapo mimi nazaliwa. Afro Bag Beat ni mziki wa kwetu ambapo mimi nazaliwa, ndo naandaa hiyo albumu na kutakuwa wasanii wengi sana wa hapa wenye ndashirikishwa nao katika albumu hiyo na ndafanya kazi nao. Lakini nyimbo ambazo nimeshaimba baada ya kutoa albumu ni Ni nyingi, ni nyingi, nyingi, nikisema nyingi zinaanzia mbili na kupanda, sivyo? Ya, ndo hivyo.
The last one, yani ya mwisho ambayo ulioitoa ni ipi?
Ya, nyimbo ya mwisho ambayo nimeitoa kwa sasa ni Holiday. Ndo nimeitoa kwa sasa, na si nyimbo ya mwaka huu, ni nyimbo ya mwaka jana, lakini kulikuwa utofauti kidogo kidogo ambao uliingia katikati yangu na mimi na management yangu ya zamani, ndo umenizuru kidogo, ndo nimeachia mwaka huu.
Kwa sasa uko kwenye mkataba gani? Au kuachana nao wengine mwameachana nao, yani haukufikiria tena kuingia kwenye mkataba au umependa uwe kivyako?
Ya, no, hapana, hapana, siwezi baki kivyangu sababu mtu ni watu. Unanisikia hapo? Ya, kwa sasa sina mkataba wowote, kwa sasa niko hivi kama mimi, lakini napenda niwe na mkataba sababu watu ni watu. Mimi mwenyewe siwezi jizogeza, no. Kunapaswa kuwa wengine ambapo natia bidii na nguvu nao wananisukuma. Yeah.
Ina maana unamaanisha kuwa mtu ambaye anajishughulisha peke yake na mtu yuko kwenye mkataba ni watu wawili tofauti?
Yaani watu wawili tofauti. Unaweza kuwa upo kwenye mkataba. Ya, kila mtu yoyote yuko kwenye mkataba katika dunia. Nielewe kidogo. Sababu kila mtu ana lazima ya mwingine. Unasikia hapo? Leo unaweza sema msanii fulani hayuko kwenye mkataba wote, lakini utakutana kuna baadhi ya wengine watu ambao wiko pale kwa ajili yake, kwa sababu waangalii ngisi mambo yake tenda fresh. Kimaneno hata kwa kwenye mkataba, lakini kimatendo na vieko naonesha iko ndani ya mkataba. Yeah.
Unaweza ukanihonja kidogo, yani kama akapela kidogo kuhusu na hiyo holiday.
Yeah, holiday. Yeah. Urembo wako mama ni fuluma swaga. Mi nawe baby tulipoonana, na nimeona kwako tayari nimesha chimwaga. Ah, upendo wako tamtam zaidi ya anana. Twende tukapige kadensi yo kwenye kifesi yo, wakituona waposti yo, tena wachati yo, kwenye messenger mama, kwenye kitwitter, kwenye kiinsta, na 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 na, oh baby shaku. Yeah, ndo hiyo.
Guys.
Yeah.
Sijua kama nanimbia mimi au kuna wengine huko.
Yeah, so unaniambia nikuimbie na kuimbia. Umeniambia nikupe akapela, kuniambia ni wapi, nakupatia wewe.
Asante. Hizo ni neno gani ambalo unaweza kuambia watazamaji wa DFTV ambao wanatufuatilia kwa sasa?
Ya, mimi nashukuru DFTV, nashukuru na nashukuru watazamaji wote na nawaomba wote wakuwe na support mziki wa hapa na mziki wa wasanii tofauti tofauti ambao wanaendelea hapa na sehemu tofauti tofauti wenyewe wanajituma katika mziki. Ya, na nashukuru sana tena sana tena sana tena sana. Ya, na nawaomba waende kwenye channel YouTube yangu wapate kusubscribe channel YouTube yangu sababu wapate mambo ambayo nafanya faster fast. Yeah.
YouTube channel yako jina gani au?
Ya, inaitwa kwa jina la Ivan Espoir.
Ivan Espoir. Ladies and gentlemen, alikuwa ni Digne Delicia katika kipindi Hit Stars News ambacho mnapata kila siku, na mimi hapa ndio host wenu, na vile vile namshukuru makeup artist wetu na behind the camera alikuwa Logic Jamali ambaye anafanya mambo kabisa mpaka mnaniona mimi nangaa hivi, na pia siwezi nikakataa kuambia kwamba nawapenda sana, na msisahau kufanya subscribe kwenye YouTube channel yetu ya DFTV. Asante.
DFTV.
Tunda Juhudi.